Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali ni kwamba leo ni siku kubwa kule Kisumu County ambako Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi kwa mara nyingine watakuwa wanafika pale ground katika ziara zao za kisiasa na kuendelea kukutana na wananchi. Lakini watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata sasa hivi kutoka pale ground ni kwamba kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, wananchi kutoka kule Kisumu County wamekuwa wakijitokeza waziwazi na kusema ya kwamba wataupinga huo mkutano wa Edwin Sifuna na watahakikisha huo mkutano hautafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku Edwin Sifuna na wenzake wakitarajiwa kufika katika ziara zao za Linda Mwananchi Rally, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Kisumu County ambako sasa hivi nia na njama ambayo imepangwa dhidi ya Edwin Sifuna atalazimika akuwe mwangalifu sana, kwa sababu hata ile ground ambayo anatarajia kufanya mkutano wake wa siku ya leo, watu wa bodaboda tayari wamesema hawataki mkutano wa Edwin Sifuna na wako pale ili kuvuruga. Hapo jana watazamaji wangu, baadhi ya hawa vijana wa bodaboda walikuwa wamefika pale ground kuangalia kama Edwin Sifuna ame set up ile ground, ameweka tents, ameweka jukwaa, wakapata ya kwamba bado haijaanza kutengenezwa, na nia yao walikuwa waende waivuruge, waibomoe ili kukatiza mkutano wa Linda Mwananchi Rally ambao unaongozwa na Edwin Sifuna. Kuna viongozi kama kina Sam Atandi ambao wamekuwa wakizungumza hadharani wakisema kwamba huo mkutano hautafanyika, kumaanisha kwamba wako tayari wamejiandaa kuhakikisha kwamba watafanya lolote ambalo wanaweza ili kuzuia huu mkutano, hata kama ni kutumia goons. Yani akina Edwin Sifuna watazamaji wangu wanangojewa kuongojewa pale ground, wanangojewa ili waweze kuvurugwa, wafukuzwe na mkutano wao usifanyike. Hawatakikani kule Kisumu County, wao ni wa one term na kule watu ground wanasema kwamba mambo ni two term. Kwa hivyo watazamaji wangu, hatujui kama mkutano bado upo ama utaweza kuahirishwa. Zile habari ambazo tunazipata pale ground sio habari za kufurahisha, ni habari za kumwogopesha Edwin Sifuna, kwa sababu wako tayari kwa lolote kuhakikisha kwamba Edwin Sifuna hato fika pale Kisumu County kufanya mkutano wake wa kisiasa. Hiki ni kitu ambacho kinaonekana kimesukumwa na baadhi ya wabunge kutoka kule Kisumu County, hawamtaki kabisa huyu Edwin Sifuna. Yaani kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa kikwazo kwa baadhi ya viongozi kule Kisumu ama kule Luo Nyanza ni huyu Edwin Sifuna, na kwa kiujumla pale ndani ya ODM ni vita na mizozo ambazo zinaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM, watazamaji wangu, ndio zinaendelea kufikia kiwango ya kwamba mpaka Edwin Sifuna unaona anapangiwa goons wakamvuruge, wakamchape na wenzake na wasifanye mkutano wao wa kisiasa kule Kisumu County siku ya leo. Hapo jana watazamaji wangu, walikuwa kule Vihiga County ambako walifanya mkutano wao kwa amani kabisa, hatukuweza kushuhudia fujo yoyote, na hatujui ni kwa nini sasa akienda kule Kisumu anapangiwa kuvurugwa. Wanapanga kutuma goons wakapige watu, goons wakavuruge Edwin Sifuna. Kwa hivyo watazamaji wangu, niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha siku ya leo, na nataka nikupatie fursa uweze kusikiliza ujumbe kutoka kwa watu wa bodaboda kule Kisumu County. Hawa hatuwezi kusema ni watu wa bodaboda, hawa ni goons. Vile vitisho ambavyo wanavitoa dhidi ya Edwin Sifuna na wenzake ni vitisho vya vita, na hawa wako tayari kwa vita, hata hawako tayari kuja kuvuruga, hapana. Wako tayari kwa vita, kupigana na timu ya Linda Mwananchi, kupigana na supporters wa Edwin Sifuna. Kama tu vile ambavyo alikuwa amesema hapo awali, huu hautakuwa mkutano wa kawaida, huu utakuwa ni mkutano ni nani ambaye ako na nguvu, na atakayezidiwa basi atalazimika aweze kuondoka. Lakini tuna imani ya kwamba Edwin Sifuna atashinda pale ground. Tunajua mambo ni one term, team ni sisi ndio Sifuna ndio kusema mpaka kule Kisumu County. Na kwa hivyo endapo kuna wale wachache ambao wataleta hizi fujo ama ghasia, sidhani kama bila kusaidiwa na maofisa wa polisi wataweza kutoboa kubishana na kuleta hali ya wasiwasi kati yao na wafuasi wa Edwin Sifuna. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi as the chair nataka kusema leo tuko hapo Wuori Ground leo. Mimi ni Jacob Ochieng Ogambo, president ya bodaboda, si ndio? Mimi nataka niwaambie wananchi wa Kisumu, as the chair of Kisumu ya bodaboda, nataka niwaambie bodaboda haitaki kelele Kisumu. Bodaboda power. Power.
Bodaboda haiko ready kupigana tena zile vita za enzi za kale, si ndio? Na kwa hivyo tunasema hapa kiwanja ya Wuori Ground, mimi as the chair nishaona, nishaangalia kwa ground, naona kama kesho kelele kunaweza kuwa, kwa sababu watu wa one term ni watu wa kuleta fujo na watu wa kutusitusi president, na sisi tuko ndani ndani ya president, tuko kwa president. So ili watu wa one term wafanye kitu yao vizuri, tafadhali mpige boardroom meetings, lakini kwa kiwanja ama muende kaunti ingine, lakini Kisumu ni no zone gone, ni no zone gone ya hiyo one term yenyu hiyo.
Ogambo power!
Boda boda power. Hatutaki mambo ya fujo Kisumu. Kwa hivyo kesho call off that meeting, Mr. Babu na Orengo na nani? Na SIFUNA. Call it off please, because time sioni kama ni mzuri ya kutengeneza issues. Na sisi tuko hapa tumekuja kuangalia kama mnaweka tent ama mnafanya nini. Lakini tumekuja tukapata hakuna kitu inaendelea. One time hakuna Kisumu, one time hakuna nini? Hakuna Kisumu. Boda boda power. Ruto two term. Ruto two term. Sisi tuko kwa serikali na hatutoki hapo na hamwezi kutoa. Na amwache kununua vijana wengine wadogo wadogo ili kueneza mambo ya one term hapa Kisumu. Kisumu ni ODM, Kisumu ni Ruto, Kisumu tuko nyuma ya Oburu Odinga as the party leader, Kisumu tuko nyuma ya Nyawang'aya as the chair lady. Boda boda power. Power. Two term. Two term. Ngamane wach moro bwana.
Kesho tuko wapi? Kesho tuko wapi? Wakae tayari, si ndio? Wakae tayari, si ndio? Nimesikia hapa Mheshimiwa Osotsi akiwaambia hata wajaribu nini, sisi na jamii ya Wajaluo hatukosani na hatuachani. Mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama, huu ni mwaka wangu wa 9. Mheshimiwa James Orengo, kila mahali nimeenda na baba Raila Amolo Odinga, iwe ni Migori, iwe ni Homa Bay, iwe ni Siaya, iwe ni Kisumu, nimeonyeshwa heshima na Wajaluo na katiba na kabila zote katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria watatuingizia fitna kati yetu, tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo. Ala, tuendelee tusiendelee? Sasa ngoja kidogo, kuna kitu tumesikizana hapa na Mheshimiwa James Orengo. Nilimwambia kwa sababu hii weekend ni ya mashemeji dabi, si ndio? Sisi ni watu ya FC, si ndio? Tukimaliza Kisumu tunapiga watu mabao pale katika uwanja wa Nyayo, si ndio? Tulisikizana na Mheshimiwa Orengo. Tulisikizana na Mheshimiwa Orengo, nikikuja hapa Luanda nitatafuta jogoo kubwa inatoshana na ndama. Ngoja kwanza. Na yeye tukienda Kisumu watanitafutia samaki kubwa inatoshana na ndama. Sasa nataka kutangaza.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule ground ambako Edwin Sifuna kwa kweli wanasubiriwa ili waweze kuvurugwa ili mkutano wao usije ukafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, supporters wa Edwin Sifuna, sisi ndio Sifuna, wameamua liwalo na liwe. Kama wanataka kutumaliza basi wakuje watumalize, lakini hawataendelea kuuziwa uoga, hawataendelea kuwekewa vikwazo wasiende kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya. Edwin Sifuna amekuwa akizuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya, lakini hatujui ni kwa nini hataki kupokelewa kule Kisumu County. Maeneo mengine amekuwa akipokelewa vizuri, haijawahi kufikia kiwango mpaka wanataka kuvuruga sehemu ya kuja kufanyiwa mkutano. Sifuna amekuwa akifika, ingawaje kumekuwa na vuta nikuvute kati yake na maafisa wa polisi, kati yake na goons. Lakini sasa kule wameshajitangaza hadharani, wanasema ya kwamba wewe Edwin Sifuna usikuje hapa, usikuje hapa Kisumu County kufanya mikutano yako. Lakini Sifuna naye ameamua, niko hapa, nitakuja Kisumu, tumenyane sisi na nyinyi. Kama mtatumaliza ni sawa, tukiwashinda ni sawa, lakini uoga hawataki kuuziwa. Hizi ni ngome kubwa za ODM, ni ngome kubwa za Baba Raila Amolo Odinga. Na hapo jana, watazamaji wangu, kabla sijatamasha, ningependa kuwafahamisha kwamba Edwin Sifuna na wenzake kwanza walienda kule Kang'o ka Jaramogi kule Siaya County, manyumbani kwake the late Honorable Raila Amolo Odinga, wakampatia heshima zake, ndiposa sasa leo waelekee kule Kisumu County. Muda wote watazamaji wangu, nimeelezea kwamba kina Edwin Sifuna watakuwa wanafika pale ground. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Kisumu County. Je, ni mkutano ambao utafanyika ama utaweza kuvurugwa? Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji Wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.